Na kupitia kwenu nitoe ujumbe. Mimi ndio mbunge wa jimbo hili kwa sasa 2020 mpaka 2025, na bado nipo nipo, sina mpango wa kuachia jimbo, mpango wa kuachia sina kabisa. Kwa wale wantiania wanajua Waitara bado yupo yupo hapa mjini, lakini ombe ndugu zangu, unaweza kuona wananchi wengi walikuja hapa kwa wingi kuja kuwatia moyo ndugu jamaa na marafiki waliofiwa. Unapata ujumbe kwamba aliyelala mauti alikuwa ni mtu wa watu, aliyelala mauti kuna alama ameacha, ama katika kijiji chake au katika kitongoji au kwenye kata hii au kwenye wilaya hii au katika mkoa huu. Lakini wakati mtu wa mwisho anatoka hapa ametaja neno Mkogati. Sasa mimi amenikumbusha mbali kidogo. Wakati nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi pale, na kabla sijapata urais wa chuo nilimkuta marehemu Chacha Wangwe wakati huo akiwa mbunge wa Tarime, ikiwa umoja haijagawanyika, kuna chama kinaitwa Mlogati, na marehemu Zakayo alikuwa mlezi wa Mlogati, na ile Mlogati ilikuwa ina maana mbili. Moja, ilikuwa na nafanya Wakurya wote ambao wanafika kwa level ya vyuo vikuu, ukifika unaopokelewa, alafu unajitambulisha hivyo, unaitwa Marwa, ni Mkenye, ni Mchali, ni Mwilege, ni Mnyabasi, unatokea wapi, ili tujue ni Wakurya wangapi ambao wamebahatika kufika kwenye level ya vyuo vikuu. Jambo la pili, walikuwa wakikutambua kama umetokea kwenye familia maskini, wakati fulani ile mikopo ilikuwa huwezi kupata yote au inachelewa kuja, kwa hiyo wanakutafuta, wanapata msaada. La tatu, ilikuwa ukigombea nafasi yote ya mlimani pale, kama ni Mkuria, kampeni wako ni Mwangati. Kwa hiyo Mwangati nawapongeza, nilikumbusha mbali sana, hongereni hicho chama ambacho umetokea Arusha, nimefurahi sana. Na kupitia kwenu nitoe ujumbe. Mimi ndio mbunge wa jimbo hili kwa sasa 2020 mpaka 2025, na bado nipo nipo, sina mpango wa kuachia jimbo, mpango wa kuachia sina kabisa. Kwa wale wantiania wanajua Waitara bado yupo yupo hapa mjini. Lakini ombe ndugu zangu, wakati nagombea ubunge kwenye kampeni kulikuwa na maneno maneno hapa, yeye mnafahamu ile mgogoro hapa wa Kurutangwe na kule Pemba, inaitwa Pemba au Mawe, mgogoro wa ardhi wa Wanchali na Wakira mpaka leo upo haujaisha. Niliwahi kwenda msiba mmoja pale, kukawa na uhasama mkubwa sana. Tumelifanyia kazi, tukampeleka mkuu wa wilaya pale, nimeenda mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kuna eneo pale lilichukuliwa kwamba ni kwa muda na vyombo magereza, mpaka leo hawajarudisha. Siku moja nimeenda mkutano kule Sirari, Wanchali wanasema ikifika jioni hatuwezi kwenda kule Sirari. Lakini habari ya vita ya koo ilikuwa hapa. Ukimwona Mwita unaanza kutaka kujua hivi ni Mwicha au si Mwilegi. Kama kuna ugomvi mnashughulikiana, mtakuwa mashahidi. Wakati nimekuwa mbunge, miongoni mwa watu ambao hawaungi mkono kabisa mambo ya koo ni pamoja na mimi. Mimi nataka nikienda kule Arusha nimkute Marwa, nimkute Buke, nimkute Gati akiwa mwanasheria, akiwa injinia, akiwa mhandisi, anajenga kwao na anakuwa balozi mzuri wa kule kule aliko. Na tusaidiane. Kwa hataki kurudi kule tulikoenda. Ikifika wakati wa uchaguzi kama serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, watu wanapeana mambo yao. Kwa nadhani hili nimepata ujumbe leo kule wameenda mpaka Arusha. Nilikuwa mbunge wa Ukonga kule. Maana yake ni kwamba tunakubalika. Na niwaambie mnaosomesha watoto katika makabila ya Tanzania milioni 20, miongoni mwa makabila machache ya watu wenye akili kubwa ni Wakurya. Jipigeni makofi. Fuatilieni maeneo yote ambayo Wakurya wameshika, hawajawahi kushinda, hawajawahi kushinda na wanaaminiwa. Kwa wale wanaosomesha watoto, somesheni, bado fursa ipo, tunaaminika, tunaelimishika, ila mkienda huko mwe mabalozi wazuri. Jambo la mwisho, kwa sababu tumekutana hapa Susuni, nimeona kuna Watu kutoka maeneo mbalimbali, mama Itonga Chambo kutoka kule Sirari na wengine wako hapa. Ndio habari njema za mambo ya maendeleo. Hapa Susuni tulikuwa changamoto kubwa sana ya afya. Tumepambana Matamango mkono zahanati, tumeweka zahanati pale. Tumekuta jengo hapa limechukua muda mrefu sana hapa Kiongera. Tumeweka fedha milioni 50 ya kwanza, milioni 75 ujenzi unaendelea. Tumeweka fedha kununua tiba hapo, lakini nataka niwaambie, nilipoombwa na waziri wa TAMISEMI kwamba tunataka tukupe kituo cha afya milioni 500 mpaka milioni 600 katika jimbo lako unaweza ukapeleka wapi? Nikakumbuka kwamba tumeshajenga kituo cha afya kule Bomala, tumejenga kituo cha afya kule Mtana Mwanga, tumejenga kituo cha afya kule Kwihancha Kibaso, kituo cha afya kinachofuata mwaka huu 2024 2025 milioni 500 mpaka milioni 600 nitaleta hizo fedha hapa Kiongera tupate kituo cha kisasa hapa Kiongera. Lakini nipongeze pia Mheshimiwa Diwani akaniambia maji yanasumbua, nikapewa visima vitano na waziri wa TAMISEMI. Nilimwagiza katibu wa mbunge akampigia simu, kituo kikubwa cha kwenda chini kitachimbwa pia kwa mwaka huu fedha kabla ya 2024 haijaisha, kitachimbwa hapa Kiongera, maji yaende kwenye kituo cha afya, yaende kwenye shule za msingi, yaende sekondari. Kule Dongo tumechimba maji, tumepeleka na umeme. Nataka niwape tena habari njema. Tulipokuwa tunagawa fedha ya CSR ile ambayo umesikia maneno maneno huko, tumetenga milioni 140 kujenga kituo cha zahanati pale Kiongera ili watoto wanaosoma pale sekondari ya Dongo, sorry, ya Dongo watoto wasome pale. La mwisho, Mheshimiwa Diwani alipata fursa akawaambia, niseme kwamba Susuni imepiga hatua kubwa na Tarime mjini imepiga hatua kubwa. Nataka niwahakikishie tukimaliza miradi tulionayo sasa kwa mwaka wa fedha ya serikali zaidi ya bilioni 9, CSR bilioni 9 karibia bilioni 18. Mwakani tutaongea habari nyingine njema katika maeneo yetu haya. Na miradi mnaona hapa Susuni, mnapoona taa, barabara zinalimwa, zahanati na wataalamu mbalimbali, kata zote 26 miradi inafanyika. Ukipita Sirari tunafanya kazi hiyo. Na tumekubaliana, tulikuwa na fedha ya kununua mitambo, tukaona tunachukua muda mrefu sana manunuzi, tumeamua kubadilisha ile fedha kwa barabara zile tukomoe na maeneo mengine. Mheshimiwa Diwani amependekeza zitalimwa mwaka huu baada ya mvua, tutafanya kazi ya maendeleo. Sisi ni watumishi wenu, muendelee kutuunga mkono, tutafanyia kazi ambayo tutakubaliana. Wale mliotoka mbali hapa Tarime na hata watu wa Arusha, nataka niwaambieni, mimi ni mbunge wa jimbo hili, watu wa Susuni nawapenda sana, Wanjali nawapenda sana, Wakuria wote nawapenda sana. Tunagawana miradi ikwa, kila diwani anapata mgao kadri ambao tumepanga kufanya. Jambo la msingi ni wananchi sasa, kama kuna jambo haliendi vizuri kwenye kijiji, kama kuna jambo haliendi vizuri kwenye kata yako, yuko mwenyekiti wa kijiji anawajibika kuitisha mkutano wa hadhara awape taarifa. Mkiona hakuna majibu sahihi, namba ya mbunge ipo tayari, na mimi nimeshapanga. Bunge likiisha nipo Tarime vijijini, bunge likianza niko Dodoma. Tupo hapa, hatumi mtoto sokoni. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu na walimu. Nimesikia kisa cha mwalimu hapa injinia alipozungumza kwamba yeye alikuwa hataki kusoma, mwalimu akamshawishi na viboko akasoma. Injinia, hongera sana. Mimi ni miongoni mwa balozi wazuri sana wa elimu. Mimi nimetimiza miaka 14 sikuwa nimeenda shule. Kwa hapo napo leo ni degree, ni mbunge wenu, nimekuwa mbunge wa Ukonga, nimetembea duniani, nimetembea tu kwa sababu ya kalamu. Mimi sikupelekwa shule na mzazi, nilienda mwenyewe. Na duniani hapa hakuna mtu anaweza kusimama akasema eti Waitara aliwahi kununua kalamu kama hii kwenda darasani, wala kununua kitabu. Nilikaa muda ukazidi, nikaamua kwenda shule mwenyewe, nikaacha shule darasa la 4, nikaenda Nyamongo wakati wa enzi wa Mwembera akiwa anachimba, nikarudi sekondari form 4 sikufanya mitihani, nasoma sikufanya mitihani, nikarudi darasa la pili kutoka la sita mpaka university, nikamaliza mpaka hapa nilipo. Ukisoma Zaburi ya 13 nasema mkamateni sana elimu, usimwache aende zako. Kwa kalamu hii imenipeleka Marekani, kalamu hii imenipeleka Canada, kalamu hii imenipeleka Venezuela, kalamu hii imenipeleka South Africa, na hapa Miongoni mwa wabunge wa viwango, maana najijua sitaki kusifiwa, wa viwango kwa sababu ya shule. Mbunge wa viwango katika nchi hii kwa sababu ya shule. Na kwa sababu wakitoa taarifa ya hotuba, mimi naenda library, naenda Google, naangalia duniani wanafanyaje, naangalia wanaharakati mbalimbali, alafu nikiingia kule bungeni kama unamsukuma mlevi. Somesheni watoto na wazazi mfuatie watoto wenu. Umeanza mtindo. Na wale wanalalamika, kwa sababu wale wanalalamika. Unampeleka mtoto shule miaka 7, hujawahi kwenda shule. Hujawahi kwenda kikao cha wazazi kabisa. Unampeleka mtoto shule miaka 4, hujawahi kwenda shule, anaanza kuvuta bange. Mwingine ameshaolewa au ameoa, unasubiri matokeo. Ukimpeleka mtoto shule lazima umfuatilie, omba madaftari, angalia homework, mkague, hukuenda shule, nenda kwa jirani, haujaenda kwa jirani, nenda mwalimu atakusaidia. Na wapeni pole sana ndugu zangu, mpoteza mwalimu, lakini nimesema maneno mazuri kwamba ndugu zake na familia wamebaki wawe wa kweli, wawe na msimamo na umkamate sana elimu. Nashukuru sana, poleni.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.